Our president is telling a lot of lies, and this is the reason why it is difficult to support him. Even if our leader is with him. Mimi ni mfuasi wa baba. Lakini mtu ambaye baba anatuambia to support anadanganya in broad daylight. Tunajua very soon ataelekea Nyanza, labda atatuambia Lake Victoria sasa itakuwa ocean. Eh? Yaani eti mnaona hii Lake Victoria kuanzia Kondele, Homa Bay, Usenge, Migori, hii yote tutafanya na mina hii ili hii maji yote ikuwe Indian Ocean. William Samoei Ruto ako na 2 years ya kufanya kazi. Kama amechukua experts wa ODM wetu, hao experts wafanye kazi pale vizuri. Wakenya wanataka mabadiliko. Kama Raila juzi alisema vizuri akiwa huko Kiambu, kama SHA iko na shida, mimi nikikuja hapa nikisema the same thing mnakasirika. Raila akisema hamkasiriki. Si umesikia hiyo? Nikisema kitu chenye baba amesema, mimi sasa sifai. Last point. I want to talk about two political leaders. People who are good examples to us. In 2 minutes. One of them is Ndindi Nyoro. Vita dhidi ya Ndindi Nyoro is political. It is not based in any facts. Ndindi Nyoro anafanya kazi vizuri. Sasa yule MP mwenye alikula CDF anakasirika akiona Ndindi Nyoro vile amefanya kazi. Mwingine ni Babu Owino. The reason why they never participated in impeachment of Gachagua is that their political career to protect. They have the people on the ground. Why do you force him to take the bribe and impeach someone? If you are impeaching Gachagua based on the tribal line, and William Ruto in all parastatals are led by the Kalenjins, who is more tribal? If conditions were to remain the same, that impeachment was to be done. That was the reason why watu walikuwa wanasema kufa makanga, kufa dereva. That was the meaning of the statement. So, mimi sioni shida ya Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro is working very well. In fact, MPs wale ambao wanaharibu pesa kwenda nje kufanya benchmarking, waende tu hapa Kiharu. Wateremuke hapa Embakasi East waone vile Babu Owino ametengeneza barabara na maji na shule. Na waache kukula pesa ya taxpayers. Sasa kama wameshindwa na kazi, wasiseme hao wawili eti wamenunuliwa na Wamunyoro sijui nini. Wamunyoro is not a role model in political field. So tunataka heshima na tunataka marekebisho kwa hii serikali. And the way our president is lying, we are seeing very soon hata Agwambo atamkana. Na Agwambo akimkana, hata hao wafuasi wa Agwambo wenye wananitusi hapa Jeevanjee watabaki kwa mataa. Eti nimekuwa mfuasi wa nani ndio swali. Umesikia hao wa class? Wanajua vizuri Ruto ashadanganya, chapati zitakuwa printed ama zitakuwa zinapikwa. So sisi tukiona una support William Samoei Ruto, tunajua uko na shida kiakili. Na hiyo shida sijui itatibiwa aje, sababu hata SHA yenyewe haifanyi. So tunataka uadilifu, tunataka uongozi bora, tunataka matumizi bora ya pesa ya umma. Hatutaki sycophancy na uwizi wa kila mara. Thank you very much, Mr. Speaker.